Tumekuja tena pale pale kwa sisa yetu Tifa, dada Latifa huyu ambaye tunataka tuweze kuzungumza vitu vichache kidogo, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na urafiki aliyokuwa nao yeye pamoja na mama mtu mzima, Mama Salama. Dada Latifa, habari?
Salama, sijui wewe.
Ase kwangu ni njema kabisa. Uko poa?
Ah, tuko poa, tunamshukuru Mungu.
Okay, dada Latifa, tunakuona mara nyingi huko na swaiba wako hapa. Swaiba wa kudumu sijui au swaiba kindakindaki, Mama Salama. Unajisikia? Yeah, yes.
Swaiba kufa na kuzikana.
Swaiba kufa na kuzikana. Udugu wako.
Udugu hazina yetu.
Okay, sawa. Sisi hapa bwana, kama kawaida kuweza kusogeza vitu mbalimbali ambavyo vinaleta ukakasi, kuvisogeza kwa wadau, watazamaji wetu waweze kuvizungumzia kidogo. Vipi kuhusiana na huu swaiba kati yako wewe pamoja na Mama Salama? Ni wa muda gani kwanza?
Urafiki wetu ni wa muda mrefu kidogo, kutokana hatukuanzia huku kwenye mambo labda ya kuhojiwa na nini, tulianzia mbali sana. Urafiki wetu tu ulianza mdogo mdogo mpaka leo umekuwa, sababu alikuwa ni jirani. Alikuwa jirani, ukienda pale hivyo tunapiga story mbili tatu. Nikaanza mimi kumuelezea historia ya maisha yangu ninavyoishi na mume wangu, hiyo kuelezeana unajua kwenye maisha. Basi akawa ni mshauri wangu wa karibu, nikiwa na tatizo namfuata, ananielewesha, mwanangu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, shoga yangu. Basi imeenda imeenda mpaka leo umedumu. Japokuwa ni mtu mzima kidogo kanizidi, mi ni mdogo kwake, lakini ni ana ushauri mzuri kuliko marafiki wote ambao nilishawahi kuwa nao awali kabla ya hapo.
Aha, sawa. Wewe ni bado binti tunaweza kusema hivyo, na yule ni mama. Wewe unajisikiaje kuwa na urafiki na mama mtu mzima wakati watoto mabinti wenzio wapo kibao tu?
Kweli mabinti wenzetu umbea umezidi, umbea mwingi kuliko maendeleo au kuliko kushauriana vitu vya maana. Na ndio maana unakuta sasa hivi asilimia iliyokuwa kubwa, unakuta mabinti wadogo marafiki zao watu wazima. Kutokana na nini? Unamfuata yule ambaye ana uwezo wa kukushauri kitu cha maana, kitu ambacho unaweza hata kukifanyia kazi kwenye maisha yako kikakuletea manufaa. Sio tu kurupuke kuwa na mashoga. Shoga wa kawaida wa umri kama wangu labda naweza nikawa naye, lakini hawezi kunisaidia chochote.
Chote, yes.
Kwa hiyo ndio maana nimemchagua yeye Mama Salama kwa sababu ni mshauri mzuri kwangu.
Okay, sawa. Hapo hapo ni mshauri mzuri kwako. Ninakuja katika swali hili, Mama Salama ana kipi ambacho wewe kinakufanya awe rafiki kiasi kwamba unatelekeza mpaka familia yako? Maana familia yako, mama yako hatumuoni tena kwako. Mwanao tunamuona umemtelekeza kule kwa mama yako, mume wako hatumuoni tena kwako, lakini Mama Salama anaonekana ni mtu ambao umejishikamanisha naye sana. Kuna kipi hapo ambacho mnashare naye ambacho ni cha muhimu sana?
Mama Salama sina kitu cha umuhimu ambacho nashare naye kikubwa mno zaidi ya mawazo. Kwa kweli Mama Salama mimi naweza kusema kwa upande mmoja au mwingine ni mtu ambaye amenitoa kwenye hatua ya kwanza mpaka kunipeleka kwenye hatua ya pili. Ni mtu ambaye hana ushauri mbaya kwangu. Na hata haya labda mamangu anakasirika, anaona nimemtelekeza labda mwanangu, nimemwacha yeye siko pamoja naye kwa sababu labda ananiona mimi niko pamoja na nani?
Yes.
Mama Salama.
Yes.
Sikatai yote hayo, akiwa kama mzazi lazima afikirie mambo mabaya. Lakini Mama Salama ni mtu ambaye ananishauri vitu vya maana sana kuliko hata mama, kwa sababu mama ni mama, unaweza ukamfuata kwenye ushauri. Kuna ushauri wa mama na kuna ushauri ule wa kishoga kwamba naweza nikakuhadisia jambo langu lolote linalonihusu mimi. Na nikaja ukiwa kama mzazi labda nina tatizo fulani ambalo limeshanikwama, ukiwa kama mzazi unatakiwa ulitatue. Kwa hiyo yeye akiwa kama mzazi atabakia kwenye upande wake wa mzazi. Nikiwa na tatizo la mzazi nitaenda kwake. Ila kwenye matatizo yangu binafsi ambayo yanahitaji rafiki au mtu wa karibu, kwa kweli Mama Salama anapaswa kuwa ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo ninachoomba yani ni mamangu tu asikasirike kwa hilo, sababu sijamtelekezea labda mtoto kwa kusema nimefanya makusudi, hapana. Huku nilipokuja mama yangu yeye anapapinga, Alafu mimi ndipo mahali nilipopata tiba, kwa sababu siku zote hizo nilikuwa nahangaika na maradhi yalikuwa yananisumbua, siwezi hata kusema nifanye biashara zangu, siwezi kusema hata nikae na mwanangu niweze kuhangaika naye. Yaani nilikuwa tayari ni mtu ambaye nahangaika na maisha. Lakini kwa sasa hivi hali niliyokuwa nayo sasa hivi na uwezo wa kusema mimi sasa hivi hata naondoka kwa Mama Salama, narudi kwangu, namchukua mwanangu, naweza kukaa nikaendelea na nini na biashara zangu. Kutokana sasa hivi hali yangu ishakuwa nzuri. Ana alonisaidia yote hayo ni nani? Mama Salama. Kwa hiyo siwezi kumwacha, ni shoga ambaye yani siwezi kumhadisia kwa kweli. Ni mpambanaji na ananipambania haswa kwenye maisha yangu.
Okay, sawa. Tunaona Mama Salama mara nyingi akijihusisha sana na imani za kwenda kwa waganga. Vipi hizo hazikuathiri chochote?
Mama Salama huyo. Mama Salama mimi hawezi kuniathiri kwa sababu hata nilikoponea nimeponea kwa mganga. Na hizo imani za kwa mganga mimi ninazo. Kwa hiyo sioni chochote cha kusema mimi kitaniathiri. Mimi kwa mganga ndo nilikoponea na mpaka sasa hivi ninavyokuambia niko mzima, naweza kurudi kuendelea na shughuli zangu kwa ajili ya kwa mganga. Kwa mimi Mama Salama kuhusiana na mambo ya kwa mganga kwamba anajishirikisha, tunajishiriki wote, sio Mama Salama peke yake. Kwa mimi Mama Salama kwa kweli nampenda.
Sawa, na ni matukio gani ambayo pengine wewe umeshawahi kumsaidia Mama Salama au Mama Salama ameshawahi kukusaidia wewe na unadhani ndio ambayo yanadumisha sana urafiki wenu ambao unaonekana umetrendi sana mitandaoni this time?
Matatizo ni mengi sana. Kama unakumbuka ile issue siku zile wakati mume wangu anaenda kufunga ndoa ya kimila na Mama Hadija. Mimi na Mama Salama tuliandaa jeshi letu. Tukaenda pale, tulipofika pale matokeo yake mimi nikanasa na Mama Salama. Kwa hiyo ni vikwazo vingi ambavyo mimi nimepitia pamoja naye. Ni vingi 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 mno. Na ndio maana nasema yule ni rafiki yangu ambaye haniachi kwenye tatizo la aina yoyote. Kwenye matatizo yote tunapambana mimi na yeye. Kwa hiyo siwezi kusema mimi labda ninaweza nikamkataa Mama Salama, kwa kweli hilo hapana. Nime vikwazo vingi vingi, nikisema nivitaje hapa tutakesha.
Okay, sawa sawa. Na labda kingine kikiachana hicho?
Kingine vikwazo yani ni vingi, ni hivyo hivyo tukisema tuachane na hicho, sina vikwazo vingi zaidi ya maisha yangu ambavyo tumepitia mimi na yeye. Yaani vikwazo vinavyofanya mimi na Mama Salama tunakuwa tunapitia kwa sababu ni vingi ambavyo mimi napitia, na maana na yeye hana budi akiwa kama rafiki yangu avipitie.
Okay, sawa. Na vipi hatima yenu ya nyie, kila tatizo likija mnakimbilia kwa waganga, kila tatizo likija mnakimbilia kwa waganga, tutegemee nini katika hili? Mko radhi kubadilika au mnakaza sura kama Nkurunziza?
Endapo tutapata solution kuhusiana na tofauti labda, yani kwa mtu ambaye labda utapata tofauti kwamba unaweza ukapona, kuna uponyaji tofauti labda na kwa mganga. Kuacha hayo maombi ya kanisani, tunaweza tukaenda na tukabadilika, lakini kuhusiana na sasa hivi, kwa sasa hivi kubadilika sio rahisi.
Inaonekana kwamba nyie ni watabe sana na mnaingilia sana mambo ya watu ambayo hayawahusu. Maneno mengi sana, ndio maana watu wengi sana wanawajaribu kwa itikadi hizo za kichawi, hususan hawa mahasimu wenu akina Mama Hadija, Mama Hasani na baadhi ya watu wanaowazunguka. Ni habari ya kweli hiyo?
Hata kama sijakataa, hata kama kweli tunafuatilia mambo ya watu, tunafanya hivi, hatukatai. Wao wenyewe mbona wanatufuatilia? Na kama angekuwa tufuatilia haya yote haya pia nao pia angekuwa mengineyo hayawakuti. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo hata kama sisi tunafuatilia, kikubwa tunajiagua wenyewe tunapona, wala haina shida. Kwa hiyo sisi hata kama tunafuatilia wala kwani kwenye matatizo labda kuna mtu ambaye amekuja akatusaidia katika hao waliotugea hayo matatizo, labda wametuagua wao, tunahangaika wenyewe. Kwa hiyo tutahangaika hivi hivi, kikubwa tu tunamuomba Mungu tuwe pamoja, mimi na ndugu yangu, basi kisiharibike kitu, kwa sababu mimi nikiumwa ndugu yangu ataniopoa, akiumwa yeye mimi nitamuopoa, labda tuumwe kwa pamoja.
Okay, sawa. Tupe neno moja la mwisho tunapoelekea mwisho this time.
Neno la mwisho mimi ndio hilo hilo, sina neno la mwisho zaidi ya kusema mimi Mama Salama nampenda sana na namuomba Mungu aukuze ushoga wetu, usiwe hapa tu.